Naam, Nazareth Upete, mchambuzi na mtangazaji kutoka TBC Taifa, tuambie, umeutazama mchezo wa fainali kwa dakika zote 90 na nyongeza dakika 5. Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya timu nzuri sana ya Azam FC. Wewe umeutazama mchezo kwa dakika zote, unadhani Azam FC walifeli wapi wakati wao ndio walikuwa wa kwanza kupata goli la utangulizi?
Kama taniruhusu ni kuweka sawa, hazikuwa dakika 5 za nyongeza, dakika 5 za fidia. Ukisema nyongeza ni zile 30 extra minutes, lakini fidia ni kile kilichopotea mchezoni kwa sababu ya injury na vitu vingine vya namna hiyo.
Dakika 5 za fidia.
Yes. Mchezo ulikuwa mzuri sana, mzuri sana, na umetupatia kila kitu ambacho tunahitaji kwenye mpira wa miguu. Magoli tumeona, intensity ya mechi tumeiona, speed tumeiona, reaction nzuri tumeiona, yani kila kitu ambacho unahitaji kwenye mpira wa miguu ulikuwa unaweza kukipata, na hiyo ni sehemu ambayo huwa inafanya mechi iwe nzuri sana. Azamu walichokikosea kama ulivyoniuliza, walichokikosea kwanza ni kuja na back three dhidi ya Young Africans ambao waliamua kuattack zaidi ya watu watano, kwa maana ya Prince Dube pamoja na wale viungo wake watatu wanakuwa wanne, lakini walikuwa na mafullback wawili wana overlap kwenda kusogea eneo la juu. Kwa hiyo wote kazi yao ilikuwa moja, kwenda kuattack na kuweza kutengeneza nafasi. Sasa wewe unakujaje unafunguka dhidi ya timu ya namna hiyo, unatengeneza back three, unaacha mianya mikubwa baina yenu nyie watatu mabeki wako, lakini kuna mwanya mkubwa kutoka kwa beki wale mabeki watatu mpaka kwa wale mafullbacks. Absolutely ilikuwa ni kuadhibiwa. Kwa hiyo walianzia hapo kuadhibiwa, na kilichofuata ilikuwa ni kama kamilisha tu kile ambacho tayari walishakianza.
Kwa nini Gamondi ameanza na Mudathir Yahya na si Duke Abuya kama ambavyo tumezoea kwenye michezo kadhaa, hasa kwenye pre-season na hata michezo miwili ambayo wamecheza?
Nafikiri Mudathir Yahya ni mchezaji special sana. Bahati mbaya watu wengi wanamtazama tu kwenye passing accuracy yake, lakini watu hawataki kumtazama Mudathir Yahya ambaye anaweza kufika maeneo ambayo wachezaji wengine hawawezi kufika. Yaani eneo ambalo anafika Mudathir ni wachezaji wachache sana wanaweza kufika kwenye eneo lile wakiwa kwenye spidi ile ile na kwa ubora ule ule. Umeona pasi ya kwanza ya goli ya Yanga kapiga yeye, sivyo? Alikuwa anakimbia kwenye eneo la attacking. Kwenye eneo la kuzuia yupo, anamfanya Aucho kuwa comfortable sana na anafanya kila kitu kilicho bora. Nafikiri bado Duke kuna mengine anaweza kuyachukua kwa Mudathir, lakini Mudathir himself is a top man, top, just top.
Tukiachana na eneo la mabeki, kwa maana ya kwamba eneo la uzuiaji la Azam FC, tukiachana hilo eneo la ulinzi, tuje eneo la katikati. Unadhani Mtasingwa pamoja na kiungo mwingine ambaye walidabo pale ni Joseph Akaminko pamoja na Mtasingwa, ni kwamba walielemewa sana na safu ya kiungo ya Young Africans?
Ya, nafikiri walielemewa kwa sababu Yanga waliopo pale wengi ni creative enough, lakini pia wana uwezo mkubwa sana wa kurahisisha mchezo, kuulainisha mchezo wenyewe, kwa sababu the issue sio wewe kucheza mchezo, the issue ni wewe kufanya mchezo kuwa rahisi kiasi ambacho wenzio pia watakuwa comfortable kucheza. Walifanikiwa kutengeneza hiyo comfortability, wakafanikiwa kuwapa utulivu, na hicho kitu kikawapa nafasi ya wao kuendelea kufanya kile walichokitaka ama walichokitarajia kwa dakika nyingi mchezoni.
Ukizungumzia endapo utaombwa umtaje man of the match wa mechi hii ya leo, unaweza ukamtaja mchezaji
Pacome Zouzoua.
Kwa nini?
Deliberate performance, nafikiri amefanya kila kitu kuanzia kupasia, namna alivyotengeneza mazingira ya wengine kucheza, namna ambavyo alikuwa na dribble, namna alivyomtengeneza Mudathir na wenzao akawa comfortable, namna anavyowarahisishia mchezo Young Africans, anavyowapa option za kupasia. It's an phenomenon, phenomenon. Super.
Sawa, kwa hiyo ni tunaweza tukasema Young Africans ndio kipimo cha timu zingine kwenye mpira wa Tanzania.
Kwenye ligi yetu yes, lakini kwa bara la Afrika bado kuna mengi ya kuyafanya, kwa sababu Wakati tunazungumza hivyo, kumbuka kuna mtu kama Ahli, bingwa mara 12, lakini sio tu kwa bingwa mara 12, timu ambayo ina kikosi chenye thamani zaidi na kikosi bora zaidi barani Afrika. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ya kupima ubora wa Young Africans, lakini hapa ni starting gear ama starting point tu. Tusubiri na tuone huko siku zijazo wao wanaweza kaja kafanya nini ambacho wengine pia hawakifanyi kwa usahihi.
Sawa, kutokana na muda wetu umegusia kwa maana ya Afrika, tunazungumzia Yanga ni wawakilishi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Msimu uliopita waliishia hatua ya robo fainali. Tumewaona mashabiki wao na hata baadhi ya hata msemaji wao Ally Kamwe akijinasibu ama akiwacharura watani zao Simba kwamba wanakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa ama wanalitaka kabisa kombe. Unawaona Yanga wana kikosi hicho ambacho kinaweza kuwafanya kufika nusu fainali na hata fainali ya ligi ya mabingwa?
Wanatumia ushindani, lakini swala la wataishia wapi ama watafika kwenye stage gani, binafsi siwezi kusema sana, kwa sababu tunahitaji muda, lakini pia inahitaji subra na inahitaji pia kufanya kila kitu ambacho ni bora ili watu waweze kufikia kwenye hiyo levels. It's all about levels, lakini pia ni kulingana na watu wanachokitaka, wanataka kuachieve nini kwa muda gani, wana strategy gani ama mipango gani ambayo itawasaidia kuweza kufikia ile target wanayoitaka. Kwa hiyo inawezekana kabisa, ni swala la wao tu wanataka nini ambacho wataachieve kwa muda huo.
Shukrani sana.
Shukrani.